Leo tena nipende kukukaribisha katika kipindi hiki kwa muda mwafaka kabisa huu. Hebu kaa vizuri sasa kwa ajili ya kusikia machache tu katika kipindi hiki cha siku ya leo. Ni kwamba tunaenda kuangalia kitu ambacho kwa kweli yawezekana kikawa kizuri kwako au kikawa kibaya kulingana na vile ambavyo utakitafasiri. Katika somo la leo linasema unatafutwa, unatafutwa. Rafiki, hii ni taarifa kwako na kwa wanadamu wote pia kwamba binadamu wanatafutwa. Kwa takribani miaka 6,000 iliyopita, kitabu kikubwa Biblia kinadhihirisha kwamba katika sayari yetu hii kuna kiumbe ametuvamia. Kuna kiumbe ametuvamia. Na katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 kinaelezea vizuri huu adui ambaye ametuvamia katika dunia yetu hii. Kinasema ya kwamba Ibilisi ambaye yupo kama simba ambaye anazunguka zunguka kila panapoitwa leo atafute mtu ammeze. Hii taarifa ndiyo inaonyesha na kudhihirisha mwanadamu anatafutwa. Wapo wengi waliomezwa na shetani, na shetani akishakumeza, baadhi ya viashiria kuashiria kwamba umemezwa na shetani, hautaamini juu ya Mungu. Ukiambiwa Mungu yupo utakataa. Ni vigumu kuelewa ya kwamba Mungu yupo ukiwa umeshamezwa na shetani. Angalia hizo dalili. Wengi wanasema maneno ya kutisha juu ya Mungu. Wengine wanamtukana Mungu, wengine wanakataa uwepo wa Mungu. Hii inaashiria ya kwamba wamemezwa na shetani. Ni kwamba shetani yupo katika ulimwengu wetu hii, yani yupo katika dunia yetu hii kama simba ambaye anatafuta mtu ammeze. Rafiki yangu, kaa macho. Yupo binadamu mmoja ambaye amewahi kuishi katika dunia yetu hii, ambaye yupo tayari wewe hapo ulipo kukusaidia kwa ajili ya adui huyu ambaye ni kama simba, ni kama simba ambaye ni Yesu. Hebu sasa toa maisha yako kwa Yesu. Yesu anatoa ahadi kwamba wote wanaokuja kwake hatawaacha. Sikia, adui huyu anatumia mbinu, wakati mwingine anakuondoa mahali ambapo Mungu anaweza akakusaidia, hatimaye anakupeleka sehemu mbalimbali. Nikwambie, unapokwenda kwa waganga ni kwamba shetani amekutoa mahali palipo salama na kukupeleka mahali ambapo shetani itakuwa virahisi kukuchukua na kukumeza, na ukishamezwa na shetani hauna tumaini la kuendelea kuishi. Ni kwamba ukiwa na Yesu utakuwa na tumaini la kuendelea kuishi milele. Ninajivunia na ninafurahi sana ninapokuwa na Yesu ya kwamba ninalo tumaini la kuendelea kuishi tena hata baada ya maisha haya, kwamba hata nikilala leo, hata nikifa leo, ninaamini nitaishi tena. Ndiyo furaha yangu milele, na ninafurahi sana kuwa na huyu Yesu, kwa maana nitaishi maisha ambayo nina matumaini kwamba yatakuwa ni maisha mazuri na ya kupendeza kuliko ya dunia hii. Maisha ya dunia hii ni kwamba, rafiki yangu, ni safari tu ya kitambo, ni kwamba tunapita katika dunia hii, usije ukaishi kana kwamba umefika. Na kwa hiyo katika kipindi hiki, popote pale ulipo, hebu nikupatie tafakari hii ikaweze kuwa tafakari kwako, ya kwamba tafakari juu ya Yesu ambaye anakupenda, ambaye anakupenda kiasi ambacho hata mimi ambaye nasema na wewe siwezi nikauelezea upendo halisi wa huyu Yesu. Hebu mpatie maisha yako kwako, mpatie maisha yako yeye Yesu anaweza kukusaidia. Na katika kipindi hiki, hebu nipende kuishia hapa kwa hii tafakari, tafakari, tafakari kwa haya ambayo tumejifunza, na Mungu akubariki unapoyatafakari. Amina.